Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara tukujuze matukio mbalimbali ya kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Jina langu ni Sabrina Omari, nikusihi tu kwa nami kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati. Tukianza na habari za kitaifa, mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe amesema serikali itaendelea kuagiza chanjo za Uviko 19 mpaka pale 60% ya Watanzania watakapokuwa wamepata chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Maria Baso ana undani wa taarifa hiyo.
Kauli hiyo ya mganga mkuu wa serikali ameitoa wakati wa semina ya mafunzo ya pamoja kwa wadau wa sekta ya afya kutoka serikali, sekta binafsi na watu maarufu iliyoendeshwa na taasisi ya My Legacy mkoani Dar es Salaam.
Na hii ni hatari kubwa sana. Wewe usubiri gharika imekuja ndo naanza kutafuta njia kujiokoa. Kwa hiyo ni vizuri mapema kabisa unachukua tahadhari, njia madhubuti ya kuzuia ugonjwa. Ugonjwa COVID bado upo, ugonjwa upo, hakuna ambaye amesema ugonjwa hakuna. Bahati mbaya sana ugonjwa huu unakwenda kwa mawimbi. Hii tumekwenda wimbi la 4 limemalizika, ndo bado wagonjwa kidogo kidogo, lakini iko hofu kubwa kwamba tunaweza kuingia kwenye wimbi lingine.
Amesema ugonjwa wa Uviko 19 unaosababishwa na virusi vya korona bado upo na kuna baadhi ya mataifa wametangaza ongezeko la wagonjwa wa wimbi la 4, hivyo kama taifa linapaswa kujiandaa wakati wote kwa kuhakikisha watu wote wenye umri kuanzia miaka 18 wanapata chanjo.
Mpango upo, chanjo zipo kwa sasa hivi, hatuna mpango wa kuleta chanjo zingine upo mpaka hapo ambapo tuhakikishe kwamba tumeshachanja 60% ya jamii nzima, wale watu wa Tanzania wote wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo chanjo zipo, hakuna shida huko.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa asasi isiyo ya kiserikali ya My Legacy, Fortunata Temu, amesema makundi yote katika jamii yanapaswa kuunga mkono juhudi za kuwawekea watu salama dhidi ya Uviko 19.
Hili ni janga ambalo tutaendelea kuwa nalo na haijajulikana bado kwamba litaisha lini, na hii sio Tanzania tu, ni duniani kote. Na kwa msingi huo, ili tuweze kuishi sasa katika hii hali mpya, lazima tuone kwamba tutaendelea kuishi, lakini tuishije katika njia ambayo ni salama. Na ukiangalia Uviko 19 ni changamoto ya kiafya, lakini ina mambo mengi ndani. Na kwa msingi huo ndio maana lazima wadau wa kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo serikali, asasi za kiraia na jamii kwa ujumla, kwa pamoja waweze kushirikiana ili hatimaye kuweza kushinda changamoto hizi za Uviko 19. Na mafunzo haya yatakuwa ni ya siku 4, lakini kila siku tuna kundi jipya, na mwisho wa siku tunataka tuwe tumefikia watu 100.
Mafunzo kwa wadau kutoka serikali, asasi za kiraia na watu maarufu katika kukabiliana na Uviko 19 yatafanyika kwa siku 4 yakilenga kuweka juhudi za pamoja kuhamasisha matumizi ya chanjo ya ugonjwa huo nchini kote. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Maria Baso.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa maadhimisho ya 7 ya wiki ya utafiti yanayofanywa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Aklem Kumbata ana undani wa taarifa hiyo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutambua umuhimu mkubwa wa utafiti na ubunifu kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii na kuyafikia malengo ya serikali, kila mwaka huadhimisha wiki ya utafiti na ubunifu. Na kwa mwaka huu katika maadhimisho ya 7, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisye amesema kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa atakuwa ndiye mgeni rasmi, huku Profesa Evelyn Bede, profesa katika sayansi ya jiolojia, pamoja na Seif Ali Seif, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Superdoll, watakuwa wazungumzaji wakuu.
Ufunguzi rasmi wa maadhimisho haya utafanyika siku ya Jumanne tarehe 24 Mei 2022 katika ukumbi wa maktaba kuanzia saa 2 asubuhi, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya 7 ya wiki ya utafiti na ubunifu ni utafiti na ubunifu kwa manufaa ya kijamii nchini Tanzania. Aidha, katika siku hii ya ufunguzi kutakuwa na wazungumzaji wakuu wawili ambao ni mfanyabiashara ndugu Seif Ali Seif mkurugenzi mkuu wa Superdoll Limited, ambaye atatoa mada kuhusu ushirikiano wa sekta ya uzalishaji na vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania. Na wa pili ni Profesa Evelyn Mbede, profesa katika sayansi ya jiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, atakayezungumzia gesi ya helium na maendeleo ya viwanda nchini Tanzania.
Kwa upande mwingine, Profesa William Anangisye amesema kuwa kwa mwaka huu chuo kimejipanga kuonyesha miradi ya utafiti na ubunifu zaidi ya 300.
Kati ya miradi ya utafiti na ubunifu zaidi ya 300, mwaka huu chuo kitaonyesha miradi 103 iliyofanya vema zaidi kama vile mradi wa maabara ya kidijitali, yani off-grid mobile universal digital laboratory, na glavu maze kwa wenye matatizo ya kusikia na kuzungumza, na mtambo maalumu wa kuyeyusha shaba kwa ajili ya wachimbaji wadogo nchini Tanzania.
Aidha, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda atawatunuku tuzo watafiti na wabunifu bora katika makundi mbalimbali katika sherehe za kufunga maadhimisho hayo.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, atatunuku tuzo watafiti na wabunifu bora katika makundi yafuatayo: 1, mradi bora wa utafiti. 2, vitengo au idara zilizoingiza kiasi kikubwa cha fedha za utafiti. 3, vitengo au idara zilizoingiza kiasi kikubwa cha fedha za ubunifu. 4, watafiti walioingiza kiasi kikubwa cha fedha za utafiti. 5, mtafiti bora. 6, mbunifu bora. 7, miradi bora ya wanafunzi wa uzamili. 8, miradi bora ya wanafunzi wa shahada za awali. Na 9, mradi bora wa katika kutoa huduma kwa umma.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kamanda wa kikosi cha zimamoto mkoa wa Temeke Michael Buchubira amewataka madereva wa vyombo vya usafiri wa umma kuzingatia vifaa vya awali vya kudhibiti ajali za moto ili kudhibiti ajali hizo pindi zinapotokea. Tupate ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Kamanda Buchubira ametoa rai hiyo wakati jeshi hilo lilipokuwa likifanya ukaguzi wa vifaa vya usalama dhidi ya majanga ya moto katika stendi ya mabasi yaendayo mikoani Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam, ambapo amewataka abiria pindi wanapotumia huduma za usafiri kuzingatia uwepo wa vifaa hivyo ili kuhakiki usalama wao pindi yanapotokea majanga ya moto.
Kwa kueleza hali halisi ya matukio lakini na utayari wetu kama mkoa wa Temeke. Kwa sasa mnaliona gari letu ambalo linahudumia mkoa wa Temeke na Kigamboni liko timamu, na sisi kama jeshi tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia wananchi kwa matukio ya moto na maokozi. Toe rai kwa wananchi kwamba linapotokea tukio lolote lile watupigie namba yetu ya zimamoto 114. Lakini pia nawaalika kwenye sherehe za Zimamoto Day ambazo zitafanyika kesho katika viwanja vyetu vya mkoa wa Ilala.
Baadhi ya wananchi na madereva wameeleza umuhimu wa vifaa hivyo, huku wakitoa wito wa kuwapatia elimu ya utumiaji vifaa hivyo vya tahadhari, kwani wengi wao wamekuwa hawana uelewa sahihi wa matumizi ya vifaa hivyo.
Takiwa vifaa vitimiwe na matajiri wakamilishe vyombo vyao viwe katika usalama.
Mimi usemi wangu kwamba kwanza nishukuru serikali kwa kipindi hichi kuangalia magari yote na kukagua, kuangalia hii kipindi cha zimamoto. Gari na abiria ni kitu ambacho abiria na mali zao ni vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo kama serikali inaangalia hivyo na inakagua na imeona baadhi ya makosa na baadhi ya wengine wapo vizuri, niwasisitize tu madereva na makondakta kwamba wakae imara, wafate serikali inasema nini ili wawe kwenye mstari. Magari yao yote wahakikishe kwamba yanazima moto.
Maoni yangu, kwanza hivi vifaa vinatakiwa vitolewe kwa unafuu na viwe kwa wingi, ili uwezekano uwe mkubwa wa kuweza kuvitumia kwa uwepesi, na wawepo wafundishaji wa kuwaelekeza watumiaji, kwa sababu baadhi ya watumiaji wanavyo lakini hawajui jinsi ya kutumia.
Katika hatua nyingine, kamanda huyo wa zimamoto mkoa wa Temeke ametembelea katika soko la Temeke Stereo kukagua miundombinu ya zimamoto, ambapo amewaasa mamalishe katika soko hilo kuwa waangalifu wa vifaa vya moto wanavyotumia kupikia ili visilete majanga ya moto.
Ndugu waandishi wa habari, mmeona tulikuwa kwenye ukaguzi wa soko kwa ajili ya majanga ya moto ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara.
Na ameona wenyewe katika mazingira ya soko letu la Stereo hali halisi jinsi ilivyo, na bahati nzuri tuko na uongozi wa soko na wao wana ya kwao ya kuongea, lakini tumetoa maelekezo na nitoe rai kwa uongozi wa soko kwamba vile ambavyo viko katika uwezo wao wavifanye na kwa wakati, ili kuzuia kabisa majanga ya moto haya ambayo yanasumbua soko kwenye masoko.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wamelalamikia miundombinu mibovu ya soko hilo, uvujaji wa paa pindi mvua inaponyesha, hivyo kuweza kusababisha ajali ya moto kutokana na miundombinu ya umeme.
Soko tuna changamoto na changamoto zinazotufanya wakati mwingine kuyaendea au kuwa katika hatari ya kupata majanga ya moto, kwanza ikiwemo miundombinu. Miundombinu ya soko yetu kidogo imekuwa ya kizamani. Mabanda ya soko yanavuja, na hilo nadhani tushalizungumzia. Wakati mwingine population ya watu, lakini hilo si tatizo sana kubwa. Upande wa maagizo, serikali kupitia kamanda wao wa zimamoto amenielekeza na ameshauri, mfano kwenye soko kuna walinzi ambao wanatusaidia au watu wanaolala wawili watatu kila kitengo kwa ajili ya kuziandaa biashara zetu. Katupa maelekezo kwamba anataka kufanya nao kama semina, na hilo tumemkubalia kama uongozi kupitia kamati yangu hii, hatuna shida, tutalifanya na tunaahidi tutalifanya kwa dhati kabisa.
Ukiomba ikitokea shida, kwa mfano hivi ya moto, zima moto, mkipigiwa simu tunaomba mfike kwa wakati, kwa sababu unakuta mpaka kama ni moto vitu vinateketea. Ehe, je, habari huwa ampati kwa wakati? Kwa sababu kwa mfano visoko linaungua, zima moto mnapigiwa simu, mfike kwa wakati hili vitu visizidi kufanyaje kuungua, shoti sizidi.
Aidha, katika siku ya kitaifa ya zimamoto Mei 19, jeshi la zimamoto limeandaa maonyesho yanayolenga kutoa elimu kwa wananchi pamoja na kuonyesha kazi zinazofanywa na jeshi hilo, ambapo limetoa wito kwa wananchi kuhudhuria katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam ili kuona kazi za jeshi hilo la zimamoto.
Niwakaribishe kesho kwenye viwanja vyetu vya Ilala, tuna siku ya Zimamoto Day kitaifa. Kwa hiyo ni vizuri mkahudhuria, mkaziona kazi zetu, lakini mkajifunza kwa ajili ya tahadhari na kinga ya moto.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Wadau wanaotumia bandari ya Tanga wameipongeza serikali kwa kukarabati bandari hiyo na hivyo kuwezesha meli kubwa kushusha na kupakia mizigo bandarini hapo. Shakira Mtambo anafafanua zaidi.
Ukarabati huo wa awamu ya pili ulianza mwaka 2019, huku lengo kuu ni kuweza kuhudumia shehena ya mizigo bandarini hapo takriban tani milioni 3 kwa mwaka.
Ni mradi wa maboresho ya bandari, yanalenga kuongeza uwezo wa kuhudumia mizigo mpaka kufikia tani milioni 3. Nadhani wote mmeshuhudia pale kuna magati mawili yanajengwa ambayo na kina chake tayari kimeshaongezwa, kinaendelea kuongezwa na lengo ni kufikia kina cha mita 13. Tuna matumaini makubwa sana kwamba mradi huu utakapokamilika utasaidia kupunguza idadi ya mizigo ambayo kupunguza mizigo inayohudumiwa upande wa Dar es Salaam, hasa kwa wakazi wa kanda hii ya kaskazini ambao kwa sasa wanalazimika kwenda, mizigo yao ni lazima ipitie Dar es Salaam, lakini kwa sasa tutakuwa na umbali mfupi, wakihitaji wanaweza wakaagiza mizigo moja kwa moja kupitia bandari ya Tanga.
Naye meneja wa bandari ya Tanga amesema kuwa ukarabati huo kwa sasa utawezesha bandari hiyo kuhudumia meli tofauti tofauti kubwa pamoja na ndogo.
Kuwepo kwa bandari hii ya Tanga kutawezesha kupunguza ule msongamano ambao unaweza kutokea katika kule bandari ya Dar es Salaam. Wadau wametembelea mradi, wameona mpaka sasa mradi wetu uko kwenye awamu ya pili ambayo uko kwenye asilimia 43, na ni lengo letu kwamba ifikapo mwezi Novemba kukabidhiwa mradi huo ambao wenye mita 450. Kwa kweli, kwa kukamilika kwa mradi huo tutaweza kuhudumia Tani milioni 3.
Clement Kamandu na Anna Kimaro ni wadau wa bandari ya Tanga, wamesema kuwa uboreshaji wa bandari hiyo utasaidia kuongeza ufanisi katika kuhudumia shehena ya mizigo bandarini hapo.
Sasa mimi niseme nilikuwepo wakati bandari hiyo ikifanya kazi na ninaona kuna improvement kubwa sana in terms of vifaa vya kufanyia kazi, lakini hata yadi yenyewe. Muda ule ilikuwa draft maximum ilikuwa mita 3.5 mpaka 4 hapa. Kwa hiyo meli nyingi zilikuwa zinafanyia kazi kule nje, tunaita outer anchorage, na kweli ilikuwa ni kasheshe kubwa kuweza kufika kule wakati ule tunataka kubodi meli. Kwa hiyo mimi nikupongezeni, lakini zaidi serikali yetu kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanya.
Tunashukuru kweli kuwepo katika bandari ya Tanga. Tunaona juhudi mbalimbali za serikali inayofanya na tunaamini kwamba kwa maboresho mbalimbali yanayofanyika katika bandari hii yatakuwa ni msaada au ni fursa mbalimbali za wasafirishaji wa mizigo na wanapopakua mizigo kutoka nchi mbalimbali kuweza kuitumia kwa ajili ya kurahisisha shughuli zao mbalimbali na mizigo mbalimbali kuingia katika nchi na nchi ambazo ni za majirani.
Ukarabati huo wa awamu ya pili ulianza mwaka 2019 na unatarajia kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Madiwani wa halmashauri ya Bagamoyo wamewataka wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA kuzingatia majina ya asili yaliyopendekezwa na wananchi wanapoweka vibao vya majina katika zoezi la anwani ya makazi linaloendelea. Taarifa yake Sofia Malaki inasomwa studioni.
Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani robo ya tatu baada ya kuwasilisha taarifa za kata na baadaye taasisi mbalimbali kueleza utekelezaji wa majukumu yao, baadhi ya madiwani wameitaka TARURA kuangalia namna ya kuwashirikisha wananchi katika kuweka vibao vya majina ya barabara katika mitaa.
Huduma yake yaani kulingana na fedha yake atapata uniti za maji yake kulingana na fedha ambayo yuko nayo, inaweza kuondoa hizi changamoto. Sasa tuambie wenzetu DAWASA, kwa maana hili kiujumla wana mpango gani katika kuhakikisha kwamba wanafikia katika hii hatua hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Kwangu kwa
Waende kwenye kata zetu, watapata maelezo ya majina sahihi. Mji wetu una changamoto. Kwa mfano, barabara kutoka hapa Kashoki kipande kidogo pale barabara ni ya mtaani, lakini Kisutu ipo kule kata ya Kisutu, Dunda huku ni ya mtaani. Kwa hiyo naomba sana usipeke barabara kwa mahaba na mapenzi majina ya watu, waende kwenye kata wapate majina sahihi katika maeneo yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, vibao, majina ya vibao. Wenzetu hawa TARURA watuambie majina haya ya vibao wanayatoa wapi? Kwa sababu sisi kama wawakilishi tumekaa na wananchi wetu, lakini pia tuna majina yetu ya asili. Kwenye vikao hivi kabla ya kuwekwa hivi vibao tumeshirikisha, tumeshirikiana, yapo yale yamebaki majina ya zamani, lakini yapo majina mapya. Lakini cha ajabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, majina yanayowekwa hatujui yanatoka wapi. Malalamiko yamekuwa mengi. Binafsi niliwapigia mpaka TARURA, nilikupigia wewe mwenyekiti, nilimpigia mkurugenzi kuona namna gani majina ambayo tumependekeza, wananchi wamependekeza, tumependekeza kwenye vikao vyetu, yanaachwa na kuchukuliwa majina ambapo hatujui wapi yanatoka.
Hata hivyo, mhandisi Julian Mroso ambaye ni meneja TARURA wilaya ya Bagamoyo ameeleza sababu za kuweka majina tofauti na wananchi wanavyotambua katika baadhi ya mitaa.
Mwaka 18-19 kama TARURA ilipita kwenye mitaa kwa ajili ya kuzitambua barabara ambazo ndizo tunazozifanyia huduma. Tunaposema tuna kilomita 520, ina maana hizi kilomita ni barabara ambazo zinatambulika kwa majina ambayo yako kwenye mtandao wa barabara kitaifa. Kwa hiyo tukawa tuna maelekezo ya kwamba tunapoweka hizi anwani, majina ya barabara yaendane na majina yaliyoko kwenye mtandao wa barabara kitaifa. Kwa hiyo sisi tukawa tumemwandikia mkurugenzi kwamba tunaomba wakati hili zoezi likiendelea, kwa upande wa majina ya barabara waendelee kutambua hizi barabara ambazo sisi tunazitambua ziko kwenye mtandao. Lakini inaonekana kwa wakati ule tayari nyinyi kama kule kwenye mitaa mlikuwa mmeshakaa, lakini naamini mkurugenzi hili ameendelea kulifanyia kazi na naamini tutafika tu kwenye kuelewana na hakutakuwa na shida. Lakini kuna baadhi ya barabara ambazo haziko kwenye mtandao na zinahitajika kuwekwa majina. Kwa hiyo bado tutaendelea kushirikiana na Mheshimiwa Mkurugenzi, na sisi kama TARURA bado na sisi tunajaribu kutenga bajeti kidogo tena kwa ajili ya kuweka hivyo vibao.
Akizungumzia swala hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo Mohamed Usinga ameeleza namna wananchi walivyoshirikishwa.
Vya anwani ya makazi, wananchi wetu wameshirikishwa kamilifu, ila shida kubwa ilikuwa kwenye majina ya barabara. Na majina ya barabara, kwa sababu ziko barabara tayari ziko kwenye mtandao wa barabara ambazo zimesajiliwa. Sasa wakati mwingine jina lililoko kwenye mtandao tofauti na jina ambalo liko huku la asili. Kwa hiyo ndio maana hata waheshimiwa madiwani wengi walikuwa wanasisitiza sana juu ya haya majina yaendane na yale majina ambayo yako kwenye asili. Lakini tulichokubaliana, yale ambayo tayari yako kwenye mtandao yaendelee kuitwa vile, na yale ambayo hayako kwenye mtandao wa barabara, sasa katika kuyapa majina tutahakikisha majina yote yale ya asili tutazingatia ili kuweka ule usawa na yale majina ya asili kutoyapoteza. Lakini kwa sasa hivi tumeacha yabaki kama yalivyo, kwa sababu yatatusaidia pia katika kupata miradi mbalimbali na kuifanya serikali kutambua sehemu ambako anapeleka miradi ndio sehemu sahihi.
Wakala wa barabara vijijini na mijini halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo inahudumia mtandao wa barabara wenye urefu wa jumla ya kilomita 520.12 ambazo kati ya hizo kilomita 17.565 ni barabara za lami, kilomita 1.7 ni kiwango cha zege, huku kilomita 43.853 zikiwa ni barabara za changarawe na kilomita 456.962 ni barabara za udongo. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Goodluck Minja, elimu kwanza.
Taarifa yake Sofia Malaki inatupeleka mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za kimataifa. Mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za kimataifa. Rais mteule wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud amepongeza Marekani kwa uamuzi wake wa kurejesha wanajeshi ili kuongeza nguvu katika kulinda amani nchini Somalia. Msafiri Ulimali ana taarifa zaidi.
Rais mteule wa Somalia ameonekana kuifurahia taarifa ya kwamba kikosi maalum cha operesheni cha Marekani kitakuwa tena nchini Somalia kusaidia katika mapambano dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Hassan Sheikh Mohamud alimshukuru Rais Joe Biden kupitia ukurasa wake wa Twitter akiitaja Marekani kuwa mshirika wa kutegemewa katika azma yake ya kuleta utulivu, amani na mapambano dhidi ya ugaidi. Vikosi vya Marekani vimekuwa vikifanya kazi kwa miaka mingi na vikosi vya Somalia katika juhudi zao za kuwadhibiti Al-Shabaab, ilielezwa na maafisa wa jeshi la Marekani na kijasusi kama mshirika tajiri zaidi na mwenye nguvu. Lakini mwaka 2020 rais wa zamani wa Marekani Donald Trump aliamuru kikosi cha wanajeshi 750 wa Marekani nchini Somalia kuondoka na badala yake wakiruhusiwa waingie nchini humo mara kwa mara. Na kwingineko, Ukraine na Urusi zimesitisha mazungumzo ya kumaliza vita wakati mzozo ukizuka kuhusu uwezekano wa kubadilishana wafungwa, hasa wanajeshi 265 wa Ukraine waliojisalimisha Urusi katika mji uliozingirwa wa Mariupol. Mjumbe mkuu wa Ukraine Mykhailo Podolyak amesema hatua zisingepigwa katika mazungumzo hayo kama Urusi haitaki kuitambua hali ilivyo kwenye uwanja wa mapambano. Amesema madai ya Urusi kuwa inapambana na unazi nchini Ukraine hayana msingi wowote. Ameongeza kuwa mpango wa kusitisha mapigano unaweza kujadiliwa kama tu wanajeshi wa Urusi wataondoka nchini humo na maeneo yote yaliyokamatwa yakakombolewa kikamilifu. Naibu waziri wa mambo ya kigeni ya Urusi Andrei Rudenko alisema mazungumzo hayo hayatoendelea kwa sababu Ukraine imejiondoa. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amezungumza jana kwa njia ya simu na Rais Volodymyr. Walikubaliana kuwa suluhisho la mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Ukraine na Urusi ni muhimu ili kumaliza vita hivyo. Msafiri Ulimali, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Msafiri Ulimali inatufikishia tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Sabrina Omari. Mlimani TV, elimu kwanza.